Zambia vipi mvua?
Jua linawaka na inanyesha kidogo sana.
Jua linawaka? Sasa hivi linawaka. La, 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 la. Huwezi kuamini kama kuna mvua ilipiga.
Nilipofika huko naona jua linawaka joto.
Na jana umeme sisi wamewasha saa 8. Se,
Umeme ni changamoto sana.
changamoto sana. Tizama joto. Kitu gani na kitu gani kimeweza kuondoka ikabaki?
Kwanza kuna uchovu, nilikuwa na uchovu sana mwanzoni. Kama nilivyokuambia kazi zangu hazina za kukaa muda mrefu kwenye kompyuta. Yaani nilikuwa naweza nikakaa tu lisaa moja, naanza kujisikia kuchoka, naomba nikapumzike.
Mm. Mm.
Lakini sasa hizi naweza nikafanya kazi hata usiku mzima bila kuchoka ile au kujisikia kizunguzungu.
Mm. Mm.
Pia hata mazoezi nilikuwa nikipiga push up 5 nimeshachoka, sasa hizi nitafika hata 20.
Mm.
Kwa hata kwenye kazi imenisaidia sana, pia ile morali ya kazi imeongezeka sana.
Morale ya kazi. Lakini dawa unakunywa kwa wakati.
Eh, ile chai ile saa 1, 4A9 saa 2, ile nyingine saa 3, saa 9.
Mm. Kwanza mimi kuna kofta hapa
Na maji nimeambia lita 3.5 nijitahidi.
Maji unageuza au unapumzika?
Nitakuwepo kama siku 3 mpaka Jumatatu.
Jumatatu.
Mm.
Hello. Mm. Nakusikia. Zungumza sasa.
Hizi kazi za kudesign kule zina tija kidogo.
Eh, sana kuliko huko. Niliona kwa moto ndio maana nikaondoka. Mimi nimefanikiwa, nimefungua ofisi. Shughuli ni.
Mm. Na wenye mamlaka yao sio wasumbufu kidogo.
Ah, mwanzoni walinisumbua lakini baadaye nilivyoweka kila kitu taratibu, nilivyofuata kupata zile working permits wakaniruhusu tu.
Mm. Mm.
Sasa hivi nafanya design na construction.
Mm. Na vijana wengi wanakimbia nchini, wanakwenda kutafuta maisha nje.
Hapa pambanaji inahitaji msuli sana.
Mm?
Tanzania inataka msuli sana, uweze kutoboa.
Eh, tunaona.
Hata si wenyewe na vimwili vyetu vidogo hivi, changamoto.
Mm.
Nimepata project ya 3 star hotel, nimefanya design, ndio saizi naendelea construction.
Mm.
Yes.